Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, moja kati ya tukio kubwa ambalo kwa sasa lina trendi katika masuala ya mpira ni kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya Haji Sunday Manara na viongozi wa Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, bila kusahau mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Mo Dewji. Kwa upande mwingine tunaona Haji Sunday Manara anaulaumu uongozi huo ambao uongozi huo kwa upande mwingine uliweza kumsimamisha Haji Sunday Manara kazi, na kwa upande wa Manara ameweza kusema ni vitu viwili tu ambavyo viliweza kumfanya kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Cha kwanza ni biashara, ambapo tunaona Manara anatangaza makampuni ya Azam. Kwa upande mwingine Simba walitaka kumpa mkataba na Manara hakuwa tayari kwa sababu mkataba ambao aliweza kuingia na Azam ulikuwa unamgaidi ama ulikuwa unamfanya alipe milioni 350, na Manara alisema fedha hizo hana, ndio maana akashindwa kuvunja mkataba wa Azam ili asaini mkataba wa Simba wa milioni 3. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Manara ameweza kusema swala la umaarufu ndilo lililomuondoa Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Manara amesema kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji alishai kumuuliza Manara, wewe kwa nini umekuwa maarufu zaidi yangu mimi Mo? Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa siku ya leo tumeweza kushuhudia moja ya tukio kubwa ambalo limetrend kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Ameweza kuposti ujumbe mwingine mzito kuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji, ambapo tumeweza kushuhudia jana Simba Sports Club mashabiki waliweza kufanya press conference na wakamuunga mkono mwekezaji Mohamed Dewji na kusema kwamba hamna mtu mkubwa zaidi ya Simba Sports Club. Kama Manara kaondoka, basi ataondoka na aiache Simba kama alivyoikuta. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, baada ya mashabiki kukaa, tumeweza kumshuhudia DC Mwijaku naye kwa upande wake ameweza kuungana na Mo Dewji, bila kusahau baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club na wao wameweza kuungana na mwekezaji Mohamed Dewji na kuamini kwamba mchango anaotoa ndani ya klabu ya soka ya Simba ni mchango mkubwa sana ambao watu wengi na wachezaji wengi wanatamani kuupata, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba wanaishi vizuri. Tumeweza kumshuhudia team captain John Bocco kwa upande wake ameweza kumpa pongezi nyingi mwekezaji Mohamed Dewji, bila kumsahau mchezaji aliyecheza Simba raia wa Ghana James Kotei ameweza kuungana na wana Simba katika swala hili na kusema kwamba wachezaji wengi wanatamani ndoto zao ziweze kufikia malengo mazuri, na ni furaha sana kumuona mwekezaji kama Mohamed Dewji anajitolea ndani ya klabu ya soka ya Simba, na anashangaa kuona watu wengine wanaona kama mwekezaji Mohamed Dewji hafanyi kitu kingine. Sasa siku ya leo Manara ameweza kuibua mpya baada ya maneno hayo yote kuibuka mtandaoni, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha rais wa awamu ya tatu anayefahamika kwa jina la Benjamin William Mkapa. Huyu ni marehemu kwa sasa, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sasa baada ya kuposti picha ya hayati Benjamin Mkapa, katika picha hiyo ameweza kunukuu maneno ya hayati Benjamin Mkapa, ambapo maneno hayo yanasema hivi, nukuu ya leo: umaarufu ni mzuri unapokufuata, ila ni mbaya ikiwa unautafuta. Kwa upande mwingine, kijembe hiki ameweza kumpiga mwekezaji Mohamed Dewji kwa sababu anaamini kwamba yeye ni maarufu kuliko Mo. Lakini baada ya kuposti ujumbe huo, kwa chini akaandika maneno ambayo ameweza kuzua utata, akiandika hivi: mbona wewe hujaniposti? Hii ikimaanisha kwamba Mo anawauliza wachezaji, baadhi ya wachezaji, kwa nini hujaniposti? Kisha Manara akasema hivi, hujaona wenzio au huniungi mkono? Kisha Mo akasema hivi, umeshawapa pesa zao, maana they did good job, wameongea nilivyotaka katika press yao. Siku ya jana tumeweza kushuhudia mashabiki wa Simba waliweza kufanya press conference. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mo anawauliza umeshawapa pesa zao, maana they did good job, wameongea nilivyotaka katika press yao. Kisha Manara akamalizia na kusema hivi, make sure tunamchukua na yule Chief Chawa atatufaa kuaminisha watu kuwa hatujasemwa sisi ila imesemwa taasisi. Shida yake hana watu, lakini na sisi tunadakua. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara. Hatujui kama yana ukweli ndani yake, lakini ni Manara ameweza kuvujisha siri nzito ikionyesha kwamba mwekezaji Mohamed Dewji huenda anashirikiana na baadhi ya watu Kumsafisha yeye, lakini kwa upande mwingine ni ujumbe mzito huo kutoka kwa Manara. Sasa ifahamike kwa upande mwingine tumeona story imeweza kuwa kubwa kubwa kupitia kwa mchambuzi wa soka Ali Kamwe. Kwa upande wake ameweza kuuliza hivi: sijui kwa nini inatumika nguvu kubwa kujadili kwa nini Manara ameongea na sio kujadili alichokiongea ndani. Hakina maana, ni uongo au ni ukweli ambao jamii haikutakiwa kuusikia kwa sasa? Kisha kwa chini Ali Kamwe akaandika hivi: eti kwa nini watu wanapambana kulaumu, kwani Haji Manara ameongea na kuacha kabisa kujadili alichokiongea. Manara kwa pembeni yake akaweza kucomment na kuandika hivi: mdogo wangu sipendi mtukanwe kwa ajili yangu, hao hao wanaotumia nguvu hii soon watajua ukweli, ikiwezekana futa iposti ili uwe salama. Lakini kwa upande mwingine tunaona hii ni Simba Sports account, moja account mama ya Simba inaweza kusema hivi: kwani yeye nani? Yaani nimeona timu ishakaa kwenye mstari mwingi anataka Mwindi anataka kurudisha hela yake aliyotumia muda mwingi, mnataka mvuruge hicho kitu hakipo. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Simba account akijaribu kutetea hoja ya Ali Kamwe. Hebu dondosha maoni naye mdau kwa kile ambacho amekiuliza Ali Kamwe na ugomvi uliopo kati ya Manara na Simba Sports Club. Una nini cha kumshauri Haji Sunday Manara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.